Kwa Mungu alinifanyia mambo makubwa. Kipindi mimi naanza kuabudu hapa mwaka jana, mwaka juzi mwezi wa 11, kulikuwa na somo lilikuwa linafundisha juu ya nini, ya mtende. Yaani aposta akawa anatufundisha kila siku kwa kuna mama mmoja anaitwa Debora. Kwa hiyo yule alikuwa na mtende wenye nguvu. Ule mtende ulikuwa unasaidia hadi kulisha watumishi wa Mungu. Kwa alikuwa akifika pale anatufundisha, anatufundisha. Sasa mimi kipindi hicho nikikaa sina chochote. Ndio nimekaa. Sina hii wala mjisi. Baadaye tukawa tunafundishwa kila siku, ikawa mwezi wa 11 ukaenda mwezi wa 12. Nikawa nimepata hela. Ni laki, nilikuwa 300,000 tu. Ile hela sasa tumefundishwa inabidi mtu awe na nini? Na mtende. Na alikuwa akija pale kila siku, wewe Desideria wewe kila siku nasubiri tu nani upate kwa sasa ile ikawa inanitesa. Kwa hiyo ule mtende nikaa nawaza, nikapata hela 300,000. Nilipopata hela 300,000, aposta alikuwa karibia na safiri. Nikachukua ile hela nikampelekea, nikamwambia baba, naomba unibarikie, mimi nataka nifanye biashara. Hakuniuliza ni biashara gani nataka kufanya wala nini, yeye akaomba tu kwa ajili ya ile pesa. Nikatoa na shukrani kidogo, basi nikaanza na ile biashara. Ile biashara juzi, katika juzi tulipokuwa tunafundishwa hapa, alisema hivi, biashara sio lazima uanze na milioni, hata kama biashara yako ni ya mamilioni, sio lazima uanze na mamilioni. Kwa hiyo ile ikanikumbusha kuwa ni kweli, sababu mimi mwenyewe nilianza biashara ile pale kwa hela niliyokuwa nayo. Mtu nikianza kumwambia sijui nataka nifanye kitu fulani, anaweza akasema kwa hela hiyo wewe unawezaje ukaanzisha huo mradi? Nikasema sawa. Kwa hiyo nikaanza, nikawa naamini, nikaamini, nikaanza kufanya ile biashara, nikafanya ile biashara. Ile biashara nilifanya, nilianza mwezi wa 12. Kwa hiyo faida ya kwanza nilianza kuipata mwezi wa kwanza mwaka jana. Ikafika wakati ikabidi niende shule, na ile biashara nilikuwa nafanya ilibidi ni ya kufuatilia, yani uwe mwenyewe karibu mtu wa kufuatilia sana ili usipate loss. Sasa wakati ule wa kwenda shule ilipofika, nikaanza kuwatangazia wateja wangu, jamani, ikifika mwezi wa 11 nasitisha hiyo biashara hadi nitakaporudi tena. Nikaenda hadi huo mwezi wa 11. Kwa hiyo mwezi wa kwanza nilipoanza kupata faida ile 300,000, nilipoanza kupata faida hadi mwezi wa 11. Kwa hiyo ile pesa ambayo nilipata nikasema nikiweka tu hivi naweza nikaingia tamaa nikafanyia vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo ile pesa nikanunua kiwanja, nikanunua ng'ombe, nikanunua mbuzi na nguruwe watatu.
Amen.
Kupitia laki ngapi hiyo?
Tatu.
300,000. Hapo ukipiga mahesabu ni hela ilikuwa yani ndani ya miezi hiyo kwanza miezi 11 ilikuwa imeshazalisha sana. Yaani imezalisha, na hela nyingine nikaitumia.